We wadako, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdako wa Gulf. Karibuni kwa nyumba ya umbea tena, tumerudia sasa kwa sababu tumekamba katu alikuwa ananiuliza, "Senje, kwani umeenda wapi? Senje, rada ni gani? Senje, kwani umepotea? Senje, umefanya ukafanya?" No, nilikuwa kwa break. Sasa hiyo break nimeshamaliza. Sasa nimesharudi kwa rasmi kwa umbea. Tulisema umbea ni lazima tuseme ile umbea inajiri, ile yenye ina trend. Lazima pia sisi tuangalie vizuri, tuichambulize, tujue ndani na nje kunaenda aje. So story yenye imekuwa inaendelea saini ya Diana Bahati na Bahati na mama ya Bahati Imbo. Huyu mama wa Bahati anajiita Makokha. Though pia Makokha ni jina yangu, jina babangu though. Sasa huyu mama alikuwa ana claim ya kwamba Bahati ni mtoto wake.
Kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care.
Unajua ukiona michezo ile vitu tunaweza fanya, tunaweza hata fanya ingine hospitali ingine.
Mimi sitaki, wacha ikae vile itaka na Mungu ndiye atajibu. Upende usipopenda, lazima majibu ya kitu itoke. Hii zimetoka. Si ya mwanadamu. Wacha basi Mungu naye atende kazi yake. Hakuna mtu alinisimamia na uongo ati walinunua. Mimi sijui mambo na hizo vitu zenyu mnasema ati sijui kiki na whatever. Mimi sijui hizo vitu. Sikizwe na mwanadamu na Mungu ndiye atarudisha mzazi.
Mama,
Sure, sure, sikudanganya.
Haina shida. Between mimi na wewe, wewe unaamini mimi ni mtoto wako? Vile tumekaa hapa.
Sisi vitu zimetoka.
Yes.
Zishatoka. No need, no need.
Aya, so mom, that's why nasema mimi na wewe tufikirie vile tutapata huyu mtoto. Kwa sababu na mimi niko willing kukusaidia kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane. Ukiwa unaamini hii kitu iko fake na mimi bado niko hapa, hata mimi nitafurahia nikijua mama yangu wako hai. Kitu ya pili, kama huyu mtoto alienda Mama Ngina na Mama Ngina walienda wakamuuza ama kwa mahali fulani, tutafuatilia hadi upate haki yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimekuja hapa, nataka tupange na wewe. Twende hata ukitaka mimi nikupeleke South Africa, tukajaribie South Africa ama wapi, ama hospitali unataka.
Hata sijui. Sijui niende wapi wapi, nita cool down. Sijui niende wapi, sijui nisafiri niende wapi, sitakuwa hapa. Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi. Hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini niko tu na Niko tu na hapo.
Ataonyesha. Mungu ana
Siwezi.
Unaona?
Siwezi amka, siwezi, siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
Ni kweli.
I don't care. Yaani nasikia tu kichwa yangu sifanye. Na nilijua, nilionyesha, nilijua hakuna kitu. Nilijua tu nilikuwa naongea lakini tumieni pesa. Mungu kama nipee mtu pesa. Acha tumie pesa lakini asinyanyase masikini.
Lakini mam, mimi hata mimi siwezi peana pesa mtu aniambie mtu si mama yangu na ni mama yangu. Si mimi mwenyewe nataka nione mama yangu. Ati mama yangu ako hai.
Hata mimi nami nikisikia mtoto wangu ako hai, si ati anipee pesa ama anipee nini. Kama amekufa nimesika, nitasema asante. Lakini ako hai. Na mimi nilikuwa nimegive up. Mungu ndio na kuna mtu aliniambia kwamba kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care. Sitaki hata kujua watoto wangu watakaje.
Lakini mama-
Nitafute mtoto wao alipotea.
Mama,
Mama, acha tuongee basi na Bahati tuelewane.
No, wacha niende.
Alikuwa na claim ya kwamba Bahati ni mtoto wake. Sasa the moment unaposti kitu kwa mtandao, kitu inaendanga viral. Yani inaendanga viral mpaka unashindwa, rada kumeendaje, kunafikaje, kwani nimefika ama ni nini? Unaona? So ikawa sisi wadaku na wadakureze tukaanza kuipush, tukaanza kuipush, tukaanza kuipush, tukaanza kuipush mpaka ikafanya nini? Ikafikia the master, the king of wanasemanga Bahati anakuanga the king of kiki. Huyu anakuanga the king of kiki. So anapenda kiki sana. Umeona? Sasa Bahati akakuja akafanya nini? Akaichukua, akamsikiza, akakutana na huyo mama wakaongea 1 2 3, wakakubali kwenda DNA test. Yo, mambo ikaribika. Sasa wadaku siamsikii aje. Huyo mama wakati walienda DNA test, na DNA inachukuanga 14 days.
14 days ndio DNA test inatokelezea nje, tunajua result. Sasa according venye results zimetoka, oh my God, oh my God, oh my God, zimetoka, huyo sio mtoto wake, huyo sio mtoto wake, yani Bahati huyo sio mama yake. Unaona? Na accordingly vile unaangalia huyo Bahati, huyo Bahati anafanana, huyo mama anafanana na Bahati. Huyu mama anasema huyu Bahati mtoto wake anajiita Kevin Bahati Kioko. Huyu mama aliclaim ya kwamba alizaa huyu Bahati akiwa mdogo na familia yake ya kinake huyu mama ilikataa ya kwamba haitaki huyu, yani haitaki waoane. Sasa huyu mama ile ile enzi alikuwa anateseka nini nini, akachukua mtoto akafanya nini, akapeleka wapi? Kwa orphanage. Wakamkalia na mtoto wake. Bahati amegrow akiwa orphanage Kibra. Bahati amekaa tu huko mpaka vile amefika, akafanya nini, akaitwa Bahati. Sasa huyu mama vile alikuwa anafanya nini, anaongea, unajua ameshikwa na kitu inaitwanga butwa. Umeshikwa na butwa. Unajua butwa ingine inaweza kukushika hivi mdaku ukabaki rada, kunaenda aje, kunafika aje, ni nini inaendelea na mimi? Unaona, sasa unapata umeshikwa na butwa, butwa imekushika, imekunyorosha mpaka unakuwa unasema eh. Sasa huyu mama hakutarajia yale matokeo ambayo yalitokelezea wakati walienda DNA. DNA result imetoka, matokeo ijakubalika. Kama sisi tukasema alafu rada, unajua 90%, okay, 30% wanasema, walikuwa wanasema huyo sio mama wa Bahati. Result iko sawa. 70% walikuwa wanasema ati Diana ndiye amefanya nini, ndio ameenda akahongana daktari, daktari akatoa DNA result fake. We, mambo ni mengi. Mwache nikwambie, kwa hii dunia kama hujawahi kupakwa matope, hauwezi kujua ni nini inaendelea. Ni nini inaendelea. Kama hujawahi pakwa matope, hauwezi kujua ni nini inaendelea. Kwa sababu tell me, Bahati ama Diana. Diana alikuwa anapakwa matope since, but mimi for mimi nilikuwa napenda Diana. Mimi hata nikichamba Diana on my heart, heart yangu inapenda Diana 100% sure. Ina nakuanga tunayo sure bet. Mimi napenda Diana. Sasa siamsikii aje. Sasa huyu mama vile alipata result, hakuamini. Mama amelia, ameanguka chini, akapiga nduru, akarusharusha miguu, akafanya nini, akafanya nini. Sasa yeye ako tu sure huyu ni mtoto wake. Sasa analaumu, anasema wa mtoto wake ako wapi? Wadaku, umeona hii mambo? Mumesikia hii maneno? Sasa wanalaumu ati Diana ndio mwenye amefanya nini, ndio mwenye ameenda akahongana. Sasa wanasema ati matokeo itatoka wapi? Tena itatoka South, wataenda kufanya DNA test South Africa. Hey, who does that? Hata waenda America. One thing I can tell Bahati, chukua tu huyu mama abaki kuwa mama yako, lea huyu mama, ishi na huyu mama, support huyu mama. Huenda result inaweza kuwa ya uongo, huenda result inaweza kuwa ya ukweli, ama huenda wamefanya nini, wamecheza chini ya maji na madaktari. Ni maoni yangu, sina lawyer. Who does that? Finya notification, tumeingia kwa udaku rasmi. Sasa udaku ya YouTube tumeingia rasmi. Finya notification, na ukitaka nikuadvertishie biashara yako, I'm here. Nitakufanyia advertisement nikisema umbea na kufanyia advertisement. Nikisema umbea na kufanyia advertisement. Yale yanayojiri mtandao lazima tufuatilie, tujue nini inaendelea ama what is going on ama namna gani wadaku. Si ni hivyo? So finya notification na kuna link hapo kwa comment section. Finya hiyo link, enda unifollow kwa my new Facebook page, najulikana kama CG Mdaku wa Gulf. Thank you.